Wakati wa spoti. Seneta wa Trans Nzoia Allan Chesang amezindua mchuano wa soka ili kuhamasisha vijana kujiandikisha kama wapiga kura. Aidha, seneta huyu ametaja mashindano haya kama jukwaa bora zaidi ili kuhamasisha vijana katika usajili wa upigaji kura kama lengo kuu la kuzindua mchuano huo wa soka. Licha ya hayo, seneta huyo amewarai vijana katika kaunti ya Trans Nzoia kuchukua fursa hiyo ili kujiepusha na utumiaji wa madawa na pombe na kuwataka kushiriki kikamilifu katika mchuano huo ili kujiepusha na vitu kama hivyo.
Haiwezi kuwa two term kama vijana hatujachukua kura. Si ni kweli? Vijana tuchukue kura ili 2027 ikifika, hii two term ikuje na action, si ya mdomo peke yake. Na kando na kura yangu hii mnasema ya two term peke yake, pia tuchague viongozi wetu hapa Trans Nzoia ili wawaheshimu, wajue nyinyi ndio wadosi.
Challenges our young people face today, the mental health struggles, drug and substance abuse, gender-based violence, and the painful reality of teenage pregnancies in our community. But when we invest in sports, we give our youth positive alternative mind and a healthy body go hand in hand. A young person on the field, on the track, or in the gym is less likely to be trapped by drug, crime, or hopelessness.